Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Nyerere National Park is a paradise and unspoiled sanctuary of beauty which is capable of creating and sustain all life on earth. Located in southern part of Tanzania, this national park was named after legendary freedom fighter and founder of the country, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. This park is simply the land of living and legends. It is also known as the wild heart of Africa because of its richness in biodiversity. With 30,000 square kilometers, Nyerere National Park offers a great diversity of wildlife and landscapes, which is rare to see anywhere else on planet. A trip to Nyerere National Park is always full of adventure. This is Tanzania Unforgettable.
Bana, karibu sana kwenye Singeli Countdown Top 10, na hiyo ambayo umetoka kuitazama ni kutoka kwa Ayo Kenny. Ni jamaa ambaye alianza kama producer wa muziki wa Singeli na ametengeneza hit song nyingi sana, lakini baadaye akaona uwezo wake wa kuimba pia unatosha kuonyesha kile ambacho anaweza akafanya, na Move On imeshakaa hadi kwenye nafasi ya kwanza kwenye chart. Sasa hivi imerudi mpaka nafasi ya 5. Wewe pia una nafasi ya kuendelea kuipendekeza kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwenye Instagram ni @TVE Tanzania, lakini pia EFM Tanzania, na hata ukinifuata mimi kwenye page yangu ya Instagram ya Samio Love, ama ukiandika wa kienyeji pia inakuwa poa. Ukienda kwenye TikTok, ukienda kwenye YouTube channel yangu ni Samio Love. Kwa hiyo subscribe, jiachie tu na ma comment pale, mimi nitakuwekea kwenye chat na mambo yatakuwa fresh kabisa. Leo tuko na mheshimiwa hapa, bwana huyu ni mkurugenzi wa masoko kutoka TTB, Tanzania Tourism Board, ama bodi ya utalii Tanzania, anaitwa Ernest Mwamwaja. Tuko naye hapa na tumeanza kuzungumza naye mambo mengi, na amekuwa akitupitisha kwenye maeneo mengi ambayo naamini kama umetufuatilia kuanzia mwanzo utakuwa umejifunza vitu vingi ambavyo huenda ulikuwa hujui kuhusiana na utalii wetu hapa nchini Tanzania. Na mheshimiwa, nadhani moja kati ya maswali mengi ninayopokea huku kwenye message ambazo watu wananitumia wanatutazama sasa hivi, wengi wameniambia, unajua Watanzania wengi mwamko wetu wa kwenda kwenye vivutio vya utalii umekuwa mdogo sana. Ikiwemo kwenda kwenye mbuga. Of course tumezungumza kwamba utalii ni upo wa aina nyingi na sehemu nyingi, lakini kwenda kwenye vivutio vile ambavyo sasa wengi wanavifahamu kama mbuga za wanyama na nini, mwamko umekuwa mdogo sana. Najua hilo pia mnalifahamu kama boda. Kitu gani kimefanyika ama kinafanyika ili kuhakikisha kila Mtanzania naye anatalii, naye anajua vivutio vyake?
Nashukuru. Ni kweli kabisa kwamba bado tungetamani Watanzania wengi waende katika vivutio vyetu, katika hifadhi zetu, na hasa hizi hifadhi za wanyama au mbuga kwa lugha mbuga
Mbuga za wanyama. Mtaani ndo tunaita hivyo.
ni hifadhi za taifa.
Haya.
Yes, sasa kuna mambo mengi ambayo ingawaje kwa kweli watalii wa ndani wanazidi kuongezeka katika maeneo haya.
Yeah.
Utashuhudia kwamba kuna vikundi mbalimbali, viwe tu ni vya kiofisi, tuna mataasisi kwa mfano ya elimu, mashule yakienda kwa magrupu makubwa tu katika maeneo mbalimbali, na juhudi kubwa zinafanywa na wenzetu hao wa hifadhi, hasa TANAPA wakiwa na mbuga hizi 21 au hifadhi za taifa 21, lakini kuna eneo la Ngorongoro, hifadhi ya Ngorongoro, lakini kuna wenzetu hawa wanaohifadhi maeneo mengine ya wanyamapori WATAWA. Wamefanya juhudi mbalimbali, kwa mfano kupunguza viingilio, zile tozo za kuingilia kule ndani.
Okay.
Kama unavyosema maeneo haya yamehifadhiwa, kwa hiyo huwezi kuingia tu, kuna katozo fulani. Lakini kwa mwananchi wa kawaida ni fedha ndogo sana, ambayo cha juu kinacholipwa kwa mwananchi pengine ni 11,000 na kitu, lakini tumeconsider vile vile hata wanafunzi wanalipa kidogo zaidi.
Yeah.
Hata makumbusho yetu ambayo yako maeneo ya karibu, napo wanafunzi wanalipa, wananchi wa kawaida na wanafunzi wanalipa kidogo sana kulinganisha na wale wageni kutoka nje.
Maeneo haya of course ni kweli kwamba yako mbali kidogo. Ni mahifadhi haya kutoka Arusha mjini kwenda Serengeti masaa 6 na kidogo, pana umbali pale.
Mm.
Lakini hata unapokwenda ndani ya hizi hifadhi unahitaji vifaa maalum, magari maalum yale.
Yeah.
Yes, ma four wheel haya tunayoyaona, lakini kuna mbuga ambazo zinakwenda kwa magari ya kawaida.
Yeah.
So kwa wananchi waelewe tu kwamba kama uko Dar es Salaam mkajiorganize. Tumeona magrupu yakienda Bagamoyo, yakienda Kigamboni. Yes.
Yeah.
Sasa hayo yageuze njia yaende Morogoro, kuna Mikumi pale.
Yeah.
Ni hifadhi ambayo inafikika kwa aina nyingi za magari.
Yeah.
Yes, hauhitaji kulala ndani kwenye gharama kubwa, unakuja kulala Mikumi mjini au unarudi kulala Morogoro au unarudi moja kwa moja Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo ni ule uelewa tu kwamba kila unapokaa, kwa kweli mimi ukiniuliza nitasema kila ulipo mwananchi wa Tanzania, mbuga yako ya karibu haiwezi kuwa zaidi ya masaa 3.
Yeah.
Hapa Dar es Salaam wengi pengine tunafahamu kuna Bagamoyo, lakini je, unajua pembeni tu pale kuna hifadhi ya kipekee kabisa Saadani.
Saadani, yeah.
Tunasema mbuga inakutana na bahari.
Yeah.
Ni kitu cha nadra sana kutokea.
Yeah.
Kwa tunapokwenda makundi yetu pale Bagamoyo, basi tujue kwamba tuna hifadhi hizi. Lakini tuna hifadhi sasa hivi ya wanyama ambayo iko karibu zaidi hapa Pande.
Mm.
Yes, katika yale makundi ya hifadhi, Kiingereza tunasema tuna national park au hifadhi za taifa, lakini tuna mapori ya akiba au game reserve.
Mm. Mm.
Yes, mojawapo ni hapa Pande, ni karibu sana Bwana Samio.
Mm.
Na wageni wengi hasa wa nje, wakazi wa Dar es Salaam, wawe ni maofisi ya mabalozi, wageni wanaopita kwenda maeneo mengine wanapata fursa hiyo ya kwenda hapa Pande.
Mm. Mm. Yeah.
Pande unaenda na daladala tu pale Bunju unakatisha.
Yeah, unafika, yeah.
Unafika. Kwa hiyo ni kuangalia tu ile jiografia yako na kuona kwamba ni maeneo gani hapo karibu. Gharama zimeshushwa sana kwa kweli, lakini hata kule ndani kama utafanya mawasiliano kabla, tunaita mabanda, ni malazi ya bei nafuu yanayomilikiwa na hizi hifadhi zetu.
Mm. Mm. Yale mahema yale.
Si lazima mahema, ni lodge tu za kawaida.
Mm. Yes, na tunaziona hapa.
Tuna yes.
Yeah.
Sasa hizo zina baadhi yake zina
Boss, kama humu kulala kwa gharama ya kawaida inaweza kawa shilingi ngapi?
sasa kwa zile ambazo ziko ni za kwa mfano za TANAPA,
Mm.
naikumbuka mara mwisho ilikuwa ni 30,000 tu. Yes, kabisa.
Ah, jamani 30,000 si affordable kabisa.
Yes, 30,000 tu. Ukienda Mikumi hapo zipo kadhaa, unafanya mawasiliano kabla, kama zipo basi unaambiwa zipo, unakuja unalipa kama kawaida.
Yeah. Yeah.
Zile za kitalii, yale makambi ya wageni ya kitalii kwa kweli yatakuwa na bei kubwa kidogo, lakini si lazima uende wakati watalii wapo.
Mm. Watalii wapo, yes.
Tuna msimu wa chini wa utalii, low season, nao wanashusha bei kwa kweli.
Mm. Mm. Okay.
Samia, ni kurudisha nyuma kidogo, tulipoathirika na COVID ya 99 pale 2000 2001, kwa kweli utalii wa nje ulishuka kwa zaidi ya 60%.
Yeah. Mm. Mm.
Tulipata wageni wachache kweli kweli, na wengi walikuwa hao ni Warusi walitusaidia kuja. Ni katika historia ya nchi hii kwamba soko la ndani, watalii hawa wananchi, mimi na wewe ndio tulipiku soko la kimataifa mbugani, Ngorongoro, tunaenda wenyewe tumejaa kweli kweli.
Yeah. Mm. Mm. Ah, tukawa tunaenda wenyewe tu. Eh.
Na kuna msanii ambaye nilikutana naye pale kipindi kile, hizi hoteli hizi za tunaita Bwana Kaburi, Kaburu, Harmonize.
Mm. Yeah.
Naingia pale
Konde boy.
nikakuta pale of course yuko na convoy yake.
Yeah.
Kwa hiyo basi tunaambia ndio waliookoa utalii.
Yeah.
Kwa hiyo Watanzania tusijione wanyonge, tuna nguvu kubwa ya kuendesha utalii wetu wenyewe kabisa.
Yeah. Kabisa. Yeah, mimi nilichokielewa na kukipenda. Kwanza unajua watu wengi wanaogopa, wanadhani labda ni gharama kubwa na nini.
Hapana.
Kwa Mtanzania kama mimi, wewe ambao unatazama sasa hivi, yani sisi tuna bei zetu. Raia wa kigeni kidogo ni story tofauti, lakini kwa sisi unaweza ukaenda na mambo yakawa mazuri. Na kwa sisi wa Dar es Salaam hapa Saadani nadhani ni karibu zaidi. Na mimi Saadani nimefika.
Ni karibu.
Nadhani ile barabara pia ya kutokea Pangani, Mheshimiwa Rais ametia hela pale, ikikamilika ile barabara, I say watu wa Tanga na watu wa Dar es Salaam, yani itakuwa ni mbuga yetu ya karibu kabisa ile.
Yeah. Kabisa. Yes, karibu. Yeah. Pande iko hapa.
Yeah.
Yeah.
I say.
Pugu hapo tuna mahifadhi ya misitu mazuri kabisa.
Yeah. Yes, yeah.
Yes.
Na Pugu naye pia ni sehemu nzuri sana.
Inakuja vizuri sana.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Kiukweli Jamani, najua Watanzania mambo ni mengi, tunapambana na nini, inapotokea time kama unaweza kidogo kutulia, kurelax. Bana tufanye hivyo. Sasa bosi, wakati tunamaliza maliza, vijana wako wasanii wa Singeli najua sasa hivi wanatazama.
Ndio.
Hivi fursa vijana kuandaa ngoma ama nyimbo zinazosifia utalii na nini wakazileta kwenye bodi ya utalii Tanzania, kuna hiyo fursa?
Fursa iko kubwa na kwa kweli tuna encourage wasanii hasa wa Singeli, tuko kwenye jukwaa lao sasa.
Yeah. Hapa ndo nyumbani kwao hapa, wanasikiza kwa makini kweli kweli.
Sema kwao. Yes, lakini kwa kweli kuna fursa kubwa kama nilivyosema, utalii unakuwa promoted hasa kwa sanaa hii na fursa ziko wapi sasa za hawa wasanii wa Singeli katika kutangaza utalii? Kwanza wasanii wenyewe kama wao wenyewe tu, tunajua ndio tunasema wasanii kioo cha jamii, lakini wana followership kubwa sana.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Yes, wana kila mtu anajua Dulla Makabila, kina Sholo Mwamba na nani, wanakwenda mpaka nje huko.
Yeah, nguvu yake. Yeah.
Sasa ile nguvu ndio tunaoitaka ya kuwa na umati nyuma yake, na tumefanya hivi kwa wasanii wengi kwa kweli.
Yeah. Yeah, kiukweli tunashukuru. Tunaona matukio mengi sana ya utalii mmekuwa mkiwahusisha wasanii wa Singeli.
Yes. Yeah, yes. Kabisa.
Sisi kama wadau tunashukuru sana.
Yeah. Kwa hiyo tunasema kwamba unapokuwa na nguvu ile kwa jamii, basi tunasema kwamba wewe ni mdau mkubwa, kwa kuwa utakapofanya kitu ukasema kitu juu ya utalii wetu wa Tanzania, basi watu asubuhi wakiamka watafollow na nini.
Yeah.
Kwa hiyo tuna fursa nyingi za kwa mfano kuandaa safari za wasanii kama hawa katika maeneo ambayo tunayopromote, yawe ya ndani na wakati mwingine hata kimataifa.
Mbalimbali.
Kwa hiyo kwa kushirikiana na wadau wengine, tumesema kule kuna wadau wetu wa lodges hawa, wa makambi haya wageni, wenzetu wa TANAPA, Ngorongoro na wengine, basi kuandaa safari.
Yeah.
Safari hizi mara nyingi ni za kuongeza uelewa kwa wasanii hawa.
Yeah.
Kiingereza tunaita familiarization trip au fam trip kwa jina maarufu.
Yeah.
Waweze kwenda katika lodges, sema utalii ndio huu.
Yeah.
Tumeona hapa Mafia na wewe mwenyewe umeshangaa.
Yeah, tumeona hapa. Nimeona
Papa Pote.
papa pole.
Yes. Sasa vipi Dulla akienda kule na kuona aje?
Yeah. Na sisi moja kati ya maombi yetu kama Singeli Countdown Team, JR na timu nzima, tunaomba hiyo trip kwa ajili tuwachukue tu wasanii ambao watakuwa hata kwenye top 3 au top 5 ya chati yetu ya Singeli Countdown, tuende nao kwenye vivutio, tukatembee nao, wao ndo watakuja kusema walichokiona.
Yeah. Ni kweli. Exactly. You're right. Yeah. Yes. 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 Yeah. Yes. Kabisa.
Yeah.
Wakija kusema wale sasa, na tunaona hata wataweza kutusaidia katika maudhui ya nyimbo yao.
Yeah.
Tuwe na nyimbo maalum zinazopromote utalii wetu wa Tanzania na hasa mazao yale ambayo bado hayako popular sana.
Utalii, yeah. Yeah.
Lakini tuna matamasha mbalimbali kwa kweli yanaendelea. Nikupe tu angalizo kwamba kwa kipindi mbalimbali, kwa mfano mwezi wa 10 unakuja huu, tuna tamasha kubwa. Hili tamasha inaitwa tamasha la utalii Kiswahili. Kwa hiyo manake ni Swahili International Tourism Expo.
Yeah.
Tunakaribisha wakala wa utalii kutoka nje za nchi na wa ndani wakutane pale kwa siku tatu, mara nyingine kwa Mlimani City. Ni tamasha kubwa sana kwa kweli.
Yeah.
Kwa hiyo tungependa tuone kwamba kati ya watumbuizaji
Yeah. Singeli ina take over.
Singeli nao iko pale tuone nini ambacho watatusaidia katika kupromote utalii huu.
Yeah.
Lakini na wadau wetu wengi, ni kazi yetu sisi kama bodi ya utalii kushawishi kwamba kutumia wasanii hawa sasa wameshakuwa katika platform hii kwa ajili ya kuendeleza utalii wetu kwa namna mbalimbali.
Yeah. Okay, mimi bana mheshimiwa nashukuru sana. Kama kuna chochote cha mwisho unahitaji kutuachia hapa vijana wako kwenye countdown, basi huu ndo muda wake wakati tunamaliza maliza.
Nashukuru sana kwa kweli. Kwanza nishukuru kwa kuwa katika kipindi hiki kwa siku ya leo, nadhani haitakuwa siku yangu ya mwisho.
Yeah, hapa ndo nyumbani tena. Ushirikiano kati ya bodi ya utalii na Singeli Countdown ndo ushafungwa tena hapa.
Kweli nishukuru kwa maana kwamba Wingi wa wasanii kwanza.
Yeah.
Mwanzoni pale tulikuwa najua mmoja wawili, lakini nimekuja hapa naona wengi kweli.
Wasanii ni wengi sana.
Balaa MC, MC Zo.
Yeah. Barobaro, yeah.
Ni wengi kweli kweli, na ni vijana ambao kwa kweli wana ari ya yes, ni content nzuri kwa kweli.
Yeah. Na wameimba content nzuri sana, yeah.
Na kuna tulikuwa tunapata maoni mbalimbali ya wasanii, na anataka kutunga wimbo fulani kuhusu utalii, basi anakaribisha TTB ili tuweze kumpa content, vitu vutio ni vipi, mbuga ni zipi, namna gani, afu naye anaweka katika mizani yake sasa ya sanaa na kutoa nyimbo ambazo zitasaidia utalii.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa nishukuru tu, kwa kweli tuko pamoja na wasanii hawa katika kupromoti utalii. Tunasema utalii ni wa kila Mtanzania na jukumu la kupromoti utalii kwa kweli na kwa kila Mtanzania.
Yeah.
Sasa tuna wasanii ambao wanazidi kupata nguvu katika jamii, basi wajue ni jukumu lao la kupromoti utalii wetu.
Yeah. Kupromote utalii. Mimi pia kupitia Singeli Countdown na tuna kipindi redioni kinaitwa Genge ambacho iko pia ni kipindi cha Singeli. Tuna kipindi kinaitwa Funga Mtaa redioni. Kwa umoja wetu wa vipindi vya Singeli kutoka hapa EFM na TVE, tutaleta maombi rasmi kwenye bodi ya utalii ili kuwa tunawaleta wasanii wetu kuja kupata semina na kupata ufahamu zaidi kuhusiana na utalii. Kwa hiyo naomba mkurugenzi utupe yaani milango yako iwe wazi ili tuje kugonga tuwalete wasanii wapate uelewa. Naamini mpaka mwaka ukiisha kila msanii wa Singeli atajivunia vivutio vya Tanzania.
Kwa kweli karibuni na tuko tayari kwa kweli kushirikiana nanyi.
Bye, tunashukuru sana.
Asante.
Tulikuwa na Mheshimiwa Ernest Mwamwaja, yeye ni mkurugenzi wa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB au sio bana, Tanzania Tourism Board, na tumezungumza mambo mengi sana. Kama yamekupita usijali, kaa hapa hapa TVE. Bwana, kipindi hichi kipo au vibora utakuwa unaona na hayatoishia leo, yataendelea. Sasa hivi nikupeleke kwenye nafasi ya 4. Hapa tunakutana na Barobaro, wimbo unaitwa Zainabu. Tukirudi tutaendelea. Bwana, mimi ni Wakenyaji Samio Love, balozi wa maduka ya Robian Fashion, na leo nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila Mtanzania anapendeza na anashine kupitia maduka ya Robian Fashion, au sio? Wewe pia unayenitazama una nafasi ya kusogea hapa Kinondoni Studio kuna kuelekea Mwananyamala, lakini pia nyuma ya kituo cha mafuta hapa kwa Mwanamboka, pembezoni kabisa mwa duka hili kuna duka lingine maalum kwa ajili ya nguo za watoto. Nia na madhumuni ya Robian Fashion ni anataka kila Mtanzania apendeze. Si unanielewa vizuri? Ni haki yako kupendeza, au bwana? Lakini ukisikiza pia EFM kupitia kipindi cha Genge Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku mpaka saa 5, lakini pia Funga Mtaa Jumamosi saa 4 mpaka saa 6 mchana, msikilizaji mmoja anapata ofa ya kuja kupendeza kwenye maduka haya ya Robian Fashion. Sijui tunaelewana vizuri? Lakini pia ukiacha hilo, au bwana, ukitazama Singeli Countdown TVE kila Jumatano saa 3 usiku mpaka saa 5 unaweza pia kupata mashavu ya kupendeza. Kwa sababu mimi niko hapa, ndio maana nataka kila anayenitazama na anayenisikiliza aweze kufika hapa na kupendeza. Lakini hata wewe ambaye hujapata shavu la kupendeza kupitia vipindi vyetu, una nafasi ya kuja kutembelea maduka haya na ukachagua unachokitaka na ukashine kama ambavyo wengine wanashine. Oya, sio poa. Hii ndio Robian Fashion.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.